Furaha mbinguni ni makao ya watu wake. Tutakuwa pamoja na Mungu na kusifu Mwokozi wetu. Tutafurahi na
Kwake Mungu tutafurahi na
Weza kusema Bwana, nashukuru sana kwa jinsi umenipatia kibali kunipatia siku ya leo. Haijalishi ya kwamba mara nyingi furaha ya hapa kila wakati napopata furaha, lakini mara kwa mara inageuka kuwa machungu, nageuka kuwa machozi, walakini huko juu hazitakuwapo sikitiko wala shida zozote. Ndio maana Bwana, katika muda wa saa hii ninaomba unisaidie, naomba unitendee mema, naomba uchukue fadhaa zangu, naomba unishike mkono tena Bwana, ili niweze kuenenda katika mapenzi yako. Wakati mbaya jinsi gani ambao tunaoishi Bwana, naomba tuweze kukutana pamoja na bibi harusi ili tupate furaha na tuabudu huko juu kwake Mungu, ili tuweze kufurahi na kuabudu siku tutakapofika. Kila mmoja wetu apaze sauti mbele za Mungu na kuweza kumkaribisha Bwana na kusema, Bwana uwe pamoja nami, Bwana unisaidie na kunitendea mema na kunibariki. Unapobariki wengine, na mimi Bwana utanibariki. Omba Mungu, karibishe Bwana na kusema, Bwana unisaidie katika muda wa saa hii. Karibuni sana.
Napenda vitu vya dunia Yesu.
Tutakuwa pamoja na Mungu na kusifu Mwokozi wetu. Tutafurahi na tutambe huko juu kwake Mungu.
Zote.
Hallelujah.
Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi, uketie kwenye kiti cha enzi kabisa.
Hallelujah. Oh, yes.
Dunia hii ni ya mateso, dunia hii inajaa shida, dunia hii inajaa huzuni, dunia hii sio nzuri kwetu Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tunakimbilia kwako Bwana, kwa maana ndiko tunakopata usalama, ndiko tunakopata amani, ndiko tunapopata msamaha wa dhambi zetu.
Hallelujah.
Na ndio maana magharibi ya leo Bwana tunakuja mbele zako, tupokee jinsi tulivyo Bwana, tutakase na kututizamia chini ya mwamba uliopasuka.
Hallelujah. Yeah. Hallelujah.
Baba, ilikuwa ni siku 7 ambazo tumepambana vita, na leo Bwana tunakuja Bwana tukija mitungi mitupu, tunaomba kujazwa na kushibishwa nawe Bwana.
Oh. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa ndugu zetu shughulika nao Bwana, kwa dada zetu shughulika nao Beneza, uwe pamoja nasi katika mchana wa leo, tuhudumie Bwana tena na kusamehe makosa na dhambi zetu.
Amen. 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 Amen.
Uwe pamoja nasi Bwana katika mchana wa leo,
Hallelujah. Hallelujah.
tusaidie, tutendee mema mwanzo hadi mwisho Bwana.
Hallelujah.
Tunakabidhi vipindi vyote mikononi mwako, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya, amen, amen, haleluya,
Hallelujah. Amen.
haleluya, amen,
Amen. Hallelujah.
haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen.
Jina lako Yesu Kristo, Mungu wa zamani zote.
Haleluya. Haleluya.
Tunashukuru sana kwa uwepo wako, tunashukuru sana kwa nguvu zako, tunashukuru sana kwa jinsi wewe ni yule jana, leo na hata milele, kimbilio la vizazi vyote.
Haleluya, Papa. Haleluya, Yesu.
Tunashukuru sana Bwana kwa jinsi uko Mungu unayesikia maombi yetu, uko Mungu unayejali mahitaji yetu. Ndio maana tunasema jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe milele na milele. Kwa hiyo Bwana, tunakukaribisha uendelee pamoja nasi.
Amina.
Tutendee mema Bwana katika neno lako, tutendee mema Bwana kwa vipindi vingine ambavyo vinavyosalia. Acha tuone nguvu zako na baraka zako zikiwa pamoja nasi. Tunaikabidhi ibada yetu mikononi mwako mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu mwenyezi.
Haleluya. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Nuru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto takatifu.
Karibu tuweze kumwimbia Mungu. Karibu sana. Ni namba 44. Karibu sana.
Kutia microphone close kwa sababu sauti iweze kutoka vizuri.
Usiogope kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Oh. Usiogope kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Oh. Kupitia nyakati nyingi za hatari, Bwana hatakuacha. Atakaa karibu nawe milele na milele. Oh. Kupitia nyakati nyingi za hatari, Bwana hatakuacha. Atakaa karibu nawe milele na milele. Oh. Usiogope kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Oh. Usiogope kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Oh. Ni Bwana pekee ndiye anayeweza kukuokoa na kukufuta machozi. Ni Bwana pekee ndiye anayeweza kukuokoa na kukufuta machozi. Usiogope kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Oh. Usiogope kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Oh. Usiogope kwa maana Bwana yu pamoja nawe. Oh.
Akiwa rohoni, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo yote sawa, imba mambo,
Mambo sawa sawa,
mambo yote sawa,
mambo sawa sawa. Yesu akiwa rohoni, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Imba mambo,
Mambo sawa sawa,
mambo yote sawa,
mambo sawa sawa. Yesu akiwa rohoni, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa,
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa rohoni, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa rohoni, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Shalom. Nami nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa yenye anaendelea kufanya ndani ya maisha yangu. Nilitoka hitaji mingi, hitaji ya afya yangu, hitaji ya familia yangu, ya maisha yangu ya kiroho, ya kimwili, kazi. Nashukuru Mungu kwa maana Mungu anaendelea kutenda katika maisha yangu. Nilitoka hitaji ya afya yangu, Mungu alinisaidia vitu bali walipanga kwa hospitali walivitia kwa njia sawa. Tena jambo lingine nashukuru Mungu, nilikuwa natafuta kazi, nilikawia. Nilikuwa napata kazi, lakini kazi ilikuwa na masharti, kazi ya kuvala pantalo kama vile wasere, edukasio yetu hairuhusu kuvala pantalo.
Amen.
Nilipenda kusema hii neno mbele ya kanisa yote. Mimi napenda sana hii kanisa yetu juu ya education.
Hey. Hey.
Kanisa yetu iko na education sana, kuwa frere, kuwa jeune, kuwa fille. Nashukuru sana Mungu kwa kunipatia kanisa hii. Nafurahi sana.
Amen.
Pia niliomba Mungu anipatie kazi, atanipatia wakati ya kwenda ku klasi ya kujifundisha lugha, pia ya kunipatia muda wa kuja kanisa. Mungu amenipatia, nashukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Amen.
Tuko hapa tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake tangu dimanche kufikisha dimanche ingine tuko salama.
Ndio.
Na mimi pia hapa kwangu nashukuru Mungu sana sana kwa ulinzi wake.
Ndio.
Siku ya tatu Wednesday nilikuwa nikwenda kwa masomo, palikuwa piko nateleza barabara sana. Nilitaka piga motogari ya moto, lakini gari yangu ikaenda mwingine position ikapiga stop sign. Nilikuwa na woga, lakini nikasema kila kitu kinakuwaka kwa juu. Anything have buri kintu kiba hari impamvu.
Amen.
Mungu akatuma piko watu wawili walikuwa pale walinisaidia. Hakuna kitu, gari yangu iliharibika kidogo, lakini sikupiga gari ya moto, hakunitia polisi, na hivi niko sawa, sikukuwa kitu. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunataka imba nyimbo ya Kiingereza.
Amen.
The Great Physician. The great physician now is near, the sympathizing Jesus. He speaks the drooping heart to cheer. Oh, hear the voice of Jesus.
Sweetest notes in seraph's song, sweetest name of mortal tongue, sweetest carol ever sung, Jesus, blessed Jesus.
Seigneur notre Père, en ce matin de Pâques, en ce matin de résurrection, nous sommes venus, Seigneur notre Père, pour exprimer notre reconnaissance et notre gratitude, Père.
Amen. Amen.
Seigneur, pour tout ce que tu as été pour nous, notre Père, pour tout ce que tu as fait pour nous, notre Roi. Seigneur, n'eût été ton amour, n'eût été ta bonté, Seigneur, nous ne serions pas comptés parmi les vivants.
Amen. Amen.
Seigneur, n'eût été ta bonté, Seigneur, nous ne serions pas comptés parmi tes fils et tes filles, Seigneur.
Amen.
Voilà, Seigneur, tu as mis le poids dans mon frère, tu as mis le poids dans ma soeur, afin, Seigneur, de venir se rassembler en cet endroit.
Amen.
Seigneur, ce n'est pas un endroit si grand, Seigneur. Ce n'est pas un endroit, Seigneur, si vraiment, Père éternel, attirant.
Amen.
Mais Seigneur, tu as promis dans ta parole, lorsque deux, lorsque trois se réuniront en mon nom, moi je serai parmi vous.
Amen. Amen.
Seigneur, nous te souhaitons la bienvenue parmi nos pères.
Amen.
Alors que tu es parmi nous, Seigneur, laisse, Seigneur, notre Père, que tu bénisses mon frère.
Amen. Amen.
Laisse que tu bénisses ma soeur.
Amen.
Laisse que tu guérisses mon frère. Laisse que tu guérisses ma soeur.
Amen.
Parce que ton prophète nous dit, quand tu viens parmi nous, tu ne viens pas comme un spectateur.
Amen.
Mais quand toi tu viens, Seigneur, parmi nos pères, toi, Seigneur éternel, tu guéris le malade.
Amen.
Toi, tu consoles les affligés.
Amen.
Toi, tu fortifies le faible. Et toi, Seigneur, notre Père, toi, tu ramènes les rétrogrades à toi.
Amen.
Voilà, Seigneur, ma soeur. Voilà, mon frère, Seigneur, ont exprimé leur gratitude, ont exprimé leur reconnaissance, ont témoigné de ce que tu as fait dans leur vie, ce que tu as fait dans leur famille.
Amen. Amen. Amen.
Seigneur, ils ont exprimé, Seigneur, à travers de louanges. Ils ont exprimé cela, Seigneur, à travers, Seigneur, notre Père, des témoignages. Laisse que, Seigneur, les lèvres qui t'ont chanté, laisse que les mains qui te sont à mon Père éternel qui ont frappé à toi. Toi, le Dieu qui ne reste redevable à personne.
Amen.
Comme un Seigneur dans les naturels, quand Seigneur notre Père, on chante pour un roi de cette terre, il sort un chèque ici, il lui demande ce que tu veux. Voilà, nous avons chanté pour le roi de rois. Nous avons chanté pour le Seigneur de Seigneurs. Ne veux-tu pas, Seigneur notre Père, visiter ma soeur? Ne veux-tu pas visiter mon frère? Parce que tu es un Dieu véritable. Parce que tu es un Dieu, vraiment, Père éternel, incomparable. Est-ce que Seigneur notre Père et notre Dieu, que tu bénisses ma soeur? Seigneur, ça fait si longtemps, Seigneur, que ma soeur pleure. Ça fait si longtemps que mon frère pleure. Voilà, les larmes font partie, Seigneur, de sa nourriture de tous les jours. Est-ce que parce qu'il a franchi les portes de ta maison ce matin, je suis ce larme, Père. Est-ce que parce qu'il a franchi les portes de ta maison ce matin, donne-lui encore le courage pour avancer. Est-ce que notre Père et notre Dieu, le Seigneur notre Père et notre Roi, parce que nous t'avons choisi comme un Père, parce que nous t'avons choisi comme un Maître, Seigneur, enlève-nous l'opprobre et la honte, Seigneur. Regarde, Seigneur, la honte que sur ma soeur. Regarde la honte que sur mon frère. Mais parce qu'il a choisi ce message, parce qu'il a choisi Jésus-Christ comme son sauveur personnel, ôte l'opprobre, ôte la honte, Seigneur notre Père. Seigneur, tout sauf la honte. Seigneur, tout sauf la honte, Seigneur notre Père. Descends ce matin, agis notre Père. Seigneur, ma soeur qui a besoin d'argent, parce qu'il a adoré le vrai Dieu véritable. Et je suis l'Éternel qui pourvoit aux besoins. Donne l'argent à ma soeur. Celle qui a besoin du travail, accorde du travail. Cela, Seigneur notre Père et notre Dieu. Qui a besoin encore, éternel notre Père, la force pour le voyage. Donnez-lui vraiment la force spirituelle pour avancer. Voilà, Seigneur éternel, je le dis, mais je l'offrande. Seigneur, c'est la sueur de ta fille. C'est la sueur de ton frère, de ton fils, Seigneur. C'est ma soeur et c'est mon frère, Seigneur, notre Père. Qui a travaillé durement, Seigneur, notre Père. En Dieu de reconnaissance et d'amour pour toi. Ils ont apporté leurs dîmes et leurs offrandes. Seigneur, notre Père, nous voulons les agiter auprès de toi. Nous voulons vraiment l'agiter, Seigneur, comme ce fut aux temps anciens. Qu'on amène vraiment des offrandes. Les sacrificateurs prenaient vraiment, Père éternel, la gerbe agitée. Il agitait sept fois. Ce matin, Seigneur, j'aimerais agiter ces offrandes. Laisse que, Seigneur, que tu bénisses au centuple, Père. Laisse que vraiment, Père éternel, toi qui dis, la main qui donne, c'est la main qui est bénie. Je prie que tu bénisses cela, notre Père et notre Dieu. Voilà, ils ont amené ces dîmes et ces offrandes. Ils ne les ont pas amenés, Seigneur, à un homme. Mais ils ont amené ça à la maison du Très Saint. Je prie que cet argent, Seigneur, notre Père, puisse être utilisé pour le service divin. Puisse être utilisé, Seigneur, notre Père, pour le royaume des cieux.
Afin que, Seigneur, nos étoiles rayonnent. Afin que vraiment nos étoiles brillent, Seigneur notre Père. Je prie que tu le fasses. Mon frère et ma soeur qui a eu le poids de donner. Et certes, peut-être il a manqué. Mais parce qu'il est venu en cet endroit, parce qu'il est Jéhovah Jireh, que laisse que toi tu puisses venir au centuple, Père notre roi. Je prie maintenant que tu bénisses les cultes, Père. Ouais, Seigneur notre Père, le service du début à la fin. Ouais, Seigneur éternel, l'orateur du jour. Bénis ton serviteur, mets-le de côté. Utilise comme un microphone. Et que toi, le Dieu, que tu parles, Dieu de ciel. Je prie que tu bénisses aussi, mon Père, ma soeur qui interprétera. Je prie que tu bénisses, Seigneur éternel, ses lèvres. Parce qu'il exerce ce service divin. Je prie que tu n'oublies pas sa famille. N'oublie pas, Seigneur, notre Père, ses enfants. N'oublie pas son mari, n'oublie pas sa fête. Seigneur notre Père, que toi tu exauces à chacune de ses prières. Son travail, que ça soit béni, Père éternel. Toi, le Dieu qui ne reste redevable à personne. Est-ce que pour le service divin qui soit béni? Bénis également mon frère qui est aux portes. Je prie que tu bénisses son travail. Je prie que tu bénisses, Seigneur notre Père, sa famille. Je prie que tu bénisses également, Père éternel, sa vie. Et que l'esprit prospère à tous égards. Bénis mon frère qui a chanté aux instruments. Bénis mon frère qui a tapé au tambour. Bénis ma soeur qui a tapé au tambour. Seigneur, ils n'ont pas tapé pour un homme. Ils ont tapé pour un Dieu. Parce qu'ils ont tapé pour le roi des rois. Je prie que tu le bénisses, notre Père et mon Dieu. Bénis ma soeur qui a tapé le main. Bénis vraiment mon frère qui a tapé ses pieds. Parce qu'il a tapé pour le roi des rois. Je prie que tu le bénisses, notre Père et notre Dieu. Bénis vraiment le service tout entier. Si le diable s'est infiltré, Seigneur, parmi nous, au nom du Seigneur Jésus-Christ, je le déloge. Qui quitte ce lieu. Car ce lieu, c'est un culte d'adoration pour le Seigneur Jésus-Christ. Laisse que le roi des rois soit adoré. Si parmi nous il y a de faibles, si parmi nous vraiment il y a ceux-là qui sont fatigués, il y a ceux-là qui sont vraiment, Père éternel, assommés, et puis parce qu'ils sont dans la présence de Dieu, ils entrent dans le lieu et qui trouvent vraiment le repos du roi des rois. Je recommande toutes choses à toi. Mon berger, commence avec nous. Ami fidèle, sois avec nous, notre Père, et finis avec nous comme un oméga. Que l'honneur, la gloire te reviennent. Au nom précieux, nous avons demandé avec foi, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen.
Niani mwangu litasumbuliwa wakati wote, nitarudi hivi punde Bwana akipenda, na nihubiri juu ya jambo hilo upesi iwezekanavyo, juu ya usahihi wa ndoa na talaka, na tuombe. Mungu mpendwa, wewe wajua moyo wangu na wewe wajua ninavyojisikia, unajua yote kunihusu. Nami naomba Mungu, kuna watu wengi ninawaacha waendelee kungoja kwa muda mrefu sana Bwana, ni wengi sana, lakini ninashukuru sana kwa kwamba siamini kulikuwa na mmoja aliyeingia leo ila yule aliyesaidiwa. Naamini kila mmoja wao aliondoka amefurahi na ameridhika, mambo ambayo nisingejibu mimi mwenyewe. Wewe ulishuka kwa maono na kuyafunua nyuma katika maisha yao. Wameketi hapa wengi wao hivi sasa wakiyasikia, na wao wanajua ni kweli, na ukawafunulia mambo yaliyokuwa kule nyuma maishani mwao ambayo yaliyosababisha mambo hayo kutukia. Wao wanajua Bwana, haiwezekani kamwe kwangu kujua hayo pasipo msaada wako.
Amen.
Nami naomba Baba wa mbinguni kuwa ijapokuwa nimechoka, lakini nina furaha kuwa mtumishi wako.
Ndio.
Na ninaomba kuwa utawabariki wale waliokuwa wakingoja, wengi wao waliotaka kuingia, nami ninakutumainia Mungu kuwa watashughulikiwa. Roho Mtakatifu wako mkuu atawapa wao chochote wanachohitaji. Nisaidie kumaliza maswali haya Mungu mpendwa, au kufanya vizuri niwezavyo nayo, kusudi watu wako wajibiwe maswali yao. Niliwauliza wayaandike, waliandika, nami najisikia nina wajibu wa kujaribu kuyajibu kwa ajili yao. Kwa hivyo naomba kuwa utanipa nguvu ili niweze kufanya wajibu wangu kwako na kwa watu hawa.
Amen.
Katika jina la Yesu naomba, amina.
Amen.
Sasa tutaanzia papa hapa ambapo tuliachia asubuhi hii. Baadhi ya haya huenda nisiweze kusoma kwa sababu kwamba nimepewa kidogo na sauti, kwa sababu nimekuwa nikiongea sana. Wangapi walikuwa kwenye upambanuzi leo ambao walifurahia sana Mungu kuwapeni ninyi yale? Ona.
Hizo ndizo bora ya zote, ni ibada za namna hiyo, mambo unayotaka kujua na mambo ambayo yameisha fichwa maishani yanafunuliwa na kuelezwa. Na nakumbuka mengi ya mambo haya. Sasa wengi wenu mnajua bila shaka kuna mambo ya kufadhaisha yaliyosemwa na kufichuliwa, lakini hakuna yeyote ajuaye hayo ila mimi na Mungu, na yale niliyoambiwa hayo yapaswa yawe kati yenu na Mungu. Yaacheni tu. Na wangapi wenu mnajua kuwa Bwana alifunua mambo haya yalivyokuwa yalifanywa ili kuwasaidia? Inueni mikono yenu kama yaliwasaidia. Ona, bila hata kujua hao watu, hakuna lolote kuwahusu ila yeye alilifanya. Sasa hebu tuyaendee maswali upesi tuwezavyo. Sasa tuone kama tunaweza kupata. Kuna lingine pia ambalo liko hapa mahali fulani linasema nambari 3. Naamini ni barua. Naam, ni barua tu. Na sikitika nitaziweka juu hapa ninapozifikia. Nami nafikiri la Bwana. Naam Bwana, hii pia ni barua. Nayo inasema swali, lakini naamini ni barua. Swali katika barua. La sivyo ni swali kuhusu ndoto. Vema, nitasoma hiyo ndoto kisha nitaona kama Bwana atanipa tafsiri yake na kueleza wewe jinsi tu niwezavyo. Na kukueleza wewe jinsi tu niwezavyo. Nadhani umeandika anwani yako. Hebu tuone kama ipo. Kama haipo, nitakusihi uandike anwani yako. Mtu yule aliye na swali hili la ndoto, la hukuandika. Yeyote aliyeandika barua hii nimeandikiwa tu. Mpe Bili anwani yako ili nikishika njia kuelekea Arizona nitaenda jangwani na kuomba, na kama yeye atanipa tafsiri yake nitajua nikiandika nitaituma wapi. Maona, bila hilo pale kutoa tafsiri yeye akinipa. Lakini sitasema isipokuwa itolewe, kwa sababu naweza tu kufanya hivyo, ndipo najua nitakuwa sahihi. Sasa je, bibi harusi wale wanaoamini ujumbe huu wataenda magharibi? Je, hatimaye watakutanika kule na kusudia na nani? Sasa ngoja kidogo, ili nitaleta, hebu kwa kidogo tu. La sivyo, lina RAV. Nilidhani ni sura ya Revelation, Ufunuo, na inaonekana kama Rev Caps, na nilitatanisha kidogo nalo. Ni kama ukitazama, bila shaka inaonekana hivyo. Ona, lilikuwa Rev Kasisi Caps, kisha likaendelea hapa. La, ni sahihi. Je, Ufunuo sura ya 12 inanena habari za bibi harusi? La. Sasa je, hatimaye bibi harusi ataenda magharibi? Hatimaye? Sivyo kadri nijuavyo, bibi harusi yuko ulimwenguni kote, duniani mote. Sasa kila mtu anayefahamu hilo aseme amina.
Amen.
Haidhuru uko wapi, unakufia wapi, lolote lile, ukifa katika Kristo, Mungu atakuleta pamoja naye.
Amen.
Haidhuru kama umeteketezwa, umeliwa, umeangamizwa, lolote lile, Mungu atakuleta pamoja na Kristo Yesu atakapokuja.
Amen.
Si lazima mkusanyike magharibi au kokote, popote Bwana akuongozapo. Hata hivyo, ukijisikia unataka kwenda magharibi, hebu nifanye hilo dhahiri sana sasa kabla sijaondoka sasa, ili wanasema ujumbe huu wanaunasa vema. Usiache nikwambie uende wapi. Kama ukijisikia kama unataka kuja magharibi, kuja magharibi. Kama unajisikia unataka kwenda mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, nenda ambako Bwana anakokuongoza. Kila mtu anayefahamu hilo aseme amina. Mimi siko kujaribu kukuambia mtu yeyote asiende wapi kuja Tucson, Arizona, ambako naishi kwa muda mfupi wakati huu. Kama nilivyowaambia asubuhi hii, nina tamaa ya kwenda nyumbani bila nyumbani ya kwenda. Laiti ningalikuwa na mtu fulani mahali fulani ambako ningepaita nyumbani na niende. Ya usiku huu kama ningekuwa na dola 10,000 na ningenunua mali kwa ajili ya na kuzitoa bure kwa ajili ya mahali fulani ambako ningesema hapa ndipo mahali ningetaka kupaita nyumbani, ningezitoa kwa moyo mweupe. Sina mahali popote. Ndugu Freeman, nadhani unanijua tangu nilipokuwa kijana. Mimi ni mzururaji. Usiwe mzururaji, pata mahali fulani unapopenda na ukae huko, mngoje Bwana Yesu. Lakini ukitaka kuja magharibi kule Tucson, Arizona ninakoishi, umekaribishwa. Nitafurahia kuwa pamoja nawe. Wewe ndugu yangu, dada, ningefanya lolote duniani kukusaidia na ninyi nyote ambao mmekuja kule, nimejaribu vema nilivyoweza kuwafurahisha na kuwaonyesha kila kitu nilichokijua na kuwapeleka hapa na pale, kufanya kila nijualo, kila niwezalo, nanyi kila mara Mmekaribishwa. Lakini kama unakuja chini ya hali hizi ukidhani kuwa bibi harusi au chochote kile atanyakuliwa toka Tucson, Arizona na pale pekee, umekosea. Usije kule kwa kusudi hilo, usije kwa kusudi hilo, kwa sababu hilo ni kosa, hilo si sahihi. Sasa Ufunuo sura ya 12. Lakini jambo moja pekee Bwana analonifunulia au kuniambia mimi, nimetoka tu kwa maono hayo, mwaona, na ni vigumu kuyaondokea sasa, ona, lakini yaonekana yeye ananiambia tena nizungumzie zaidi juu ya huku kuenda magharibi. Sasa kama nilivyosema hapo mbeleni, mimi siko kule nje ili kuwa tu kule nje. Niko kule nje kwa sababu naongozwa kuwa kule nje. Lakini kukaa kule nje kupafanya nyumbani, nadhani hilo ni kosa. La, nadhani haitakuwa ila muda mfupi tu hadi kusudi ambalo Mungu amenituma kule litekelezwe. Siwezi kuambia ninyi hapa sababu ya kwenda kule, lakini singelienda kule bure. Swali liliulizwa hivi majuzi, tunajua sababu gani ulienda kwanza kule Arizona? Ilikuwa wakati malaika wale walipotokea. Mbona ulirudi kule mara ya pili? Mnakumbuka swali hilo liliposomwa? Wangapi wanakumbuka niliporudi tena baada ya hayo, nami nilikuwa nimeketi pale mbele ya Daktari Lee Vayle, naamini yeye yuko jengoni mahali fulani, na mke wangu, nami nilikuwa nikiongea kuhusu Arizona na kuhusu sisi kuishi hapa na pale, kukaja mkono ukutani na nusu nuru na kuandika maandishi haya, "Rudi tena Arizona." Wangapi wanakumbuka hayo? Hiyo ndiyo sababu nimerudi kule tena, bila kujua sababu gani nilirudi, na nilipofika kule ndipo yeye alifunua sababu gani nikarudi kule. Nami nikinena hayo, shetani atayazuia, lakini yeye hajui moyo wangu. Yeye si neno, kwa hivyo hajui moyo wangu, lakini nikiyanena ndipo yeye atayasikia. Kwa hivyo kumbukeni hilo. Sasa.